Hey guys, mko aje? Hope mko fiti, hope mnaendelea poa. Mi side yangu naweza sema like siko poa vile though. Yani kiafya niko salama, but kwa vitu ninapitia saa hizi maybe ndio nasema siko salama. So guys, naweza sema like kwa sasa hivi naweza sema niko na kitu kama breaking news ama sad news. Nikisema hivyo namaanisha hapa hivi niko hapa naongelea Van. Guys, si venye nilikuwa nafikiria, si venye nilikuwa natarajia. Tena mambo tena yamezidi, mambo tena yamegeuka, tena yamegonga jiwe kabisa. Guys, imekuwa jana usiku around saa 6 za usiku. Imekuwa nimeshatayarisha kila kitu, tushakuwa salama, watu washakula, nikasema kila mtu alale. Imekuwa around saa 6 huko hivyo. Not hata around, imekuwa saa 6. Hiyo matime nimekuwa kwa nyumba na uncle na Liam. Mshangae kwa sababu gani nimetaja hapo Liam, mtapata story yote about Liam. Atawaelezea ama nitawaelezea kwa next video, lakini hapa saa hizi niko hapa kwa kuongelea pana. So guys, hiyo saa 6 za usiku nimekuwa tumekaa tunapiga story, tunawatch kiasi, nikaanza kusikia kwa nyumba kuna masauti ambazo si za kueleweka. Nasikia kama masahani zinapigwa huku na huku na huku. Kuingia kitchen nikapata pale kitchen hakuna kitu yenye iko. Nikasema acha nicheke kama Van ako salama. Nimestaajabu ya Musa kabla sijaona ya Firauni kumpata kuwa kazini yangu ameshika mfupa fulani hivi kubwa kabisa yenye hata nimeshindwa kuelewa hii ni mfupa ya nini, na anakula hiyo mfupa. Nimeshindwa kabisa kuelewa kupata mwanadamu mwenye ukamili anakula mfupa na ile harufu ile mfupa inatoa si harufu poa kabisa. Nikamuita Ango, nikamuita Liam, tukafanya juu chini, tukamnyang'anya ile mfupa, but amekuwa mkali kabisa paka anatugwara huku, amegwara Ango, amemuumiza huku, mimi amenifinya finya huku, Liam amepelekana, amesukumana huko. Sasa guys, isitoshe hiyo haijatosha kabisa. Imefika point, imefika mahali mpaka saizi nikikwambia kitu utaamini, lakini itabidi umeamini kwamba juu mimi ndio niko karibu na Van na mimi ndio naona hii kitu yenye Van anapitia saizi. Saizi kitu yenye inauma kabisa ni Van haoni kabisa. Van amekuwa tena kipofu. Van amekuwa kipofu, huyu mzee haoni. Yaani sasa hata nimeshindwa kuelewa kabisa, hata nimempigia pastor mwenye alikuwa naye Mombasa, anasema kila kitu imefanyika anajua. But akasema kitu eti tuimize maombi, na alisema eti Betty arudishiwe vitu zake tu, msichana arudishiwe vitu zake, tumweke kijana akiwa huru. Hiyo ndio jambo yenye pastor aliniacha nalo. So guys, kwa saizi yani like naona kama nimerudi tena jela kumlisha Van, kumuogesha Van. Tena inakuwa tena mgumu tena kwangu, maana nimekuwa na furaha kwa hizi siku zimeisha 4, tena narudi nimerudi tena kwa majonzi. So guys, nasema tu hapa hivi, sina tu mengi ya kuongea leo tu, ila tu kitenye itaendelea ama itazidi kukua venye Van ataendelea kukua, nitawaletea episode ya ama update nyingine muweze kuelewa. But kwa saizi tutuimize, tumweke tu Van kwa maombi tu, tumalizane na hizi issue za Betty, tuone kama Van atarudi kwa mikono sawa, mikono safi. Sina tu mengi ya kuongea tu hapo tu, ila kwa ishara yako tuna upendo tu, you just nipe tu advice, naomba tu advice. But kwa full video tu unaweza tu ipata pale kwa Levin. Mimi nimefanya tu kuja tu kukupa tu update. Nashukuru tu kwa muda wako na Mwenyezi Mungu pia akutie nguvu.